Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwanamke ambaye anaitwa Christina Shilili, jina maarufu Manka. Ana umri wa miaka 43, yeye ni mfanyabiashara na mkazi wa Usagara katika wilaya ya Misungwi. Anashikiliwa kwa kosa la kumfanyia ukatili mfanyakazi wake wa ndani ambaye anaitwa Grace Joseph ambaye umri wake ni miaka 17 na mkazi wa kijiji cha Nyalwigo wilaya ya Misungwi kwa kummwagia mafuta ya taa mwilini kisha kumchoma moto akimtuhumu kumwibia fedha kiasi cha shilingi 161,000. Tukio hilo limetokea siku ya tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024, ilikuwa ni majira ya asubuhi katika kata na tarafa ya Usagara wilaya ya Misungwi, ambapo Christina Shilili alidai kuibiwa fedha zake kiasi hicho nilichokitaja ambazo alikuwa amezihifadhi chumbani kwake, na alipomuuliza binti yake wa kazi alikiri kuchukua fedha hizo na kuamua kumrejeshea. Baada ya kurejeshewa fedha hizo, Christina Shilili aliamua kumfanyia ukatili binti huyo kwa kumchoma moto mikono yote miwili, tumboni pamoja na sehemu mbalimbali za kwenye mwili wake na kwenye mapaja. Grace Joseph amepelekwa katika hospitali ya wilaya Misungwi kwa ajili ya matibabu na hali yake sio mbaya sana, ingawa ameumia kutokana na tukio hilo la kikatili alilofanyiwa. Madaktari wanaendelea kumfanyia tiba ili kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa kwa sababu amekamatwa mara moja na uchunguzi unaendelea kufanyika kuhusiana na tukio hilo. Tukikamilisha atachukuliwa hatua kwa tukio hilo la kikatili ambalo amelifanya. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mikononi na kuamua kufanya matukio ya kikatili ambayo yanasababisha majeraha makubwa kwa watu, lakini wakati mwingine anaweza kusababisha hata matukio ya vifo. Na Jeshi la Polisi tunaendelea kuwahamasisha wananchi kutoa taarifa za ukatili unaofanyika katika majumba mbalimbali, sehemu za uficho, kwamba wayatolee taarifa pasipo kuficha, ili jeshi la polisi tuweze kuchukua hatua zinazostahili, kwa sababu kwa pamoja ndipo tunaweza kutokomeza matukio ya kikatili.